Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na katika yale ndugu zangu katika imani, wale ambao tunaunga jamaa, tunawasaidia ndugu zetu, tunaishi nao kwa wema. Siku moja alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akafika akamuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ausini bima yudkhiluni aljanna, ewe Mtume wa Allah, akhbirni bima yudkhiluni aljanna, nataka unipe habari mambo ambayo yataniingiza peponi. Na bila shaka, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye atakayewekwa pembeni kabisa akasogezwa, zuhziha anin nari, akasogezwa mbali na moto wa jahannam, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa zake wapi? Peponi. Faqad faza, huyo ndiye kafaulu, huyo ndo kashinda, the winner, huyo ndo mshindi. Sasa huyu mtu anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, akhbirni, nipe habari, bima yudkhiluni aljanna, ya yale mambo ambayo yataniingiza katika pepo. Mambo gani haya ya tura? Mambo gani haya yana mtu akiyafanya yatamuingiza katika pepo? Isma ayuha al-akh al-karim wal ukhti al-karima, sikia ewe ndugu mpenzi na ewe dada mpendwa, namna gani alivyojibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema, ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza, muabudu Allah mtukufu wala usimshirikishe Allah na chochote. Watuqimu ssalah, na usali. Watuti zaka, na utoe zaka. Watasilu rahim, na uwaunge jamaa zako, na uwaunge jamaa zako, na uwaunge jamaa zako. Watasilu rahim, na uunge udugu, si ukate. Kwa hivyo yule ya baghi aljanna, ewe mwenye kutaka pepo, ya talib alfalahi wan najah, ewe mwenye kutafuta kufaulu siku ya Kiyama, alaika bisilati rahim, ni juu yako kuunga udugu, kuwaunga jamaa zako, bisalami, kwa salamu, wal ihsani ilaihim, na kuwafanyia hisani, waziyarati ilaihim, na kuwatembelea, wa ghairi dhalika, na mengineyo, min hadhihi alashya wal muamalat alhasana, miongoni mwa mambo haya na muamala uliokuwa ni mzuri. Faidika na mauidha.